Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani, Bwana Cosmas Magigi, ambaye pia ni afisa elimu msingi, amewataka wanafunzi kujenga utamaduni wa kujisomea vitabu. Magigi aliyesema hayo hapo jana kwenye hafla fupi ya kukabidhiwa vitabu na taasisi Haki Elimu iliyofanyika katika shule ya sekondari Kipalang'anda. Magigi alisema.
Ajira zimekuwa finyu. Nataka ukirudi kijijini baada ya kusoma, kama utakuwa mkulima, uwe kweli mkulima uliyesoma, uliyeelimika, unaweza kuelezea. Umesoma science, physics, chemistry, biology, umesoma history, geography na kila kitu, kwamba uwe na maarifa ya geography ambayo utaweza kuyaeleza, utaweza kuyatumia kufanya kazi yako vizuri, ukawa mkulima mzuri na ukabadili mawazo.
Magigi aliongeza kwamba walimu wamekuwa wakiwaandaa wanafunzi kujibu mitihani na baada ya kumaliza mitihani hiyo wanaacha kujisomea na kusababisha wanafunzi kukosa ujuzi katika maisha.
Kwa mara nyingi sasa walimu wamekuwa wakiandaa wanafunzi kujibu mitihani, sio shule za msingi, sekondari mpaka vyuo vikuu. Anamwandalia mwanafunzi ajibu mtihani ule muda wa masaa 3 au 2, ndio walimu wanaandaa. Akishajibu mtihani, akiondoka ameshamaliza. Ndio utaratibu unaoendelea mpaka sasa hivi. Ndio changamoto tulionayo, ni tatizo kwetu. Mtoto anamaliza form 4 anapata division 1, anaweza akapata division 1 ya pointi 7, si ndio? Si ndio ya kwanza sasa? Akapata division 1 ya pointi 7, akitoka hajui kitu.
Mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa Haki Elimu Bwana Robert Mihayo alisema lengo la kugawa vitabu hivyo ni kuunga mkono juhudi za serikali kusaidia upatikanaji wa vitabu katika shule zake nchini, na pia zoezi hili lina lengo la kuhimiza tabia ya kusoma vitabu miongoni mwa Watanzania mwa marika yote. Bwana Mihayo alisema.
Ni kuwa ukitaka kumficha kitu Mtanzania au Mwafrika kwa ujumla, kitu hicho kiweke katika kitabu, hata kiona kamwe. Ndivyo au sivyo jamani? Ehe. Kwa hiyo sasa sisi shirika la HakiElimu ndio tunataka kubomoa tabia kama hiyo, kwa sababu si njema. Elimu ipo na vitabu ndio vinavyotumika katika kutoa elimu kutoka ngazi moja mpaka ngazi nyingine.
Mihayo aliongeza kwamba ni muhimu Watanzania kujenga utamaduni wa kusoma vitabu ili kuchota maarifa mbalimbali na kuwasaidia katika kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo.
Kitabu ni rafiki ambaye yuko kwa ajili yako muda wowote unapomhitaji. Kitabu kinaweza kuwa mshauri wako, kiongozi wako na pia nguzo ya kuegemea.
Bi Rehema Ngelekela, mwenyekiti wa kujitolea katika masuala ya elimu kwa kushirikiana na Haki Elimu Kanda ya Kusini, alisema.
Kulikuwa na changamoto sana, vitabu mapungufu mashuleni. Nikalisimamia hilo, nikamwomba sana mkurugenzi wa kielimu, nami katika wilaya yangu watoto wa kike hawana vitabu vya kujisomea. Nashukuru wameleta, na pia wameweka na vitabu vya ziada ambavyo kwamba vimekabidhiwa kwa ofisi ya mkurugenzi.
Mwanafunzi Hamidu Ningoningo, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kipalang'anda, anaishukuru taasisi ya Haki Elimu kwa kusema ifuatavyo.
Hapa shuleni kwetu kwa sababu tulikuwa na upungufu mkubwa wa vitabu. Kwa sasa hivi na imani kwamba tumepewa vitabu, tutafanya vizuri katika masomo yetu, tutapandisha ufaulu wa shule yetu. Kwa hiyo vitabu kitanifanya nifike mbali kwa sababu tulikuwa na upungufu sana wa vitabu. Kwa hata nyumbani pia nitakuwa natumia vitabu hivi kujisomea na shuleni pia. Na pia nitakuwa na maarifa zaidi katika ufaulu wangu.
Neema Simon, mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Kipalang'anda, naye anasema.
Nashukuru kwa watu wa taasisi ya HakiElimu kwa kutupatia vitabu hivi. Naamini kwa kutupatia vitabu hivi vitatuongezea ujuzi, hasa vitabu vya sayansi kwa watu wa sayansi, kwa sababu sasa hivi ni ulimwengu wa sayansi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupatia vitabu vya sayansi na vya mathematics kwa kuimprove masomo ya sayansi na mathematics. Naamini vitatusaidia sana katika kuimprove hali yetu ya kimasomo.
Sana HakiElimu kwa kutusaidia vitabu hivi ili tuweze kuongeza maarifa kutokana na vitabu hivi, na hata kwa wanafunzi wetu kunakuwa kuna upungufu wa vitabu. Kwa hiyo tunaishukuru sana HakiElimu kwa kuliangalia hili Na kuweza kuisaidia serikali. Nasema asante sana.
Jumla ya vitabu 507 viligawiwa kwa shule za msingi mbili ambazo ni shule ya msingi Ngalawani na Bupu, shule za sekondari tatu ambazo ni shule ya sekondari ya Dundani, Kiparang'anda na Nasibugani pamoja na maktaba ya jamii. Wilaya ya Mkuranga ni moja kati ya wilaya 22 zenye programu katika mpango mkakati wa HakiElimu, yani kwa mwaka 2017-2021, na ugawaji wa vitabu unalenga kuboresha upatikanaji wa elimu bora kwa watoto wote nchini Tanzania. Kitaifa, zoezi hili la ugawaji vitabu limefanyika wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Bope David, Mkuranga DC.